Asante sana. Nimefurahi kuwaona pia.
Umependeza leo.
Asante wewe pia.
Nani kakushonea suti?
Anaitwa Mr. Pop ndio kanidesignia mshono huu na ili vazi Mr. Pop.
Wewe kama viongozi kabisa, kuja kwa East Africa Gospel Music Awards, unafikiri kuna changes gani ambazo zinaweza kutokea kwenye industry ya gospel Tanzania?
Ya kwanza nataka niseme ya kwamba muziki ni dawa na mambo mengi sana yanasuluhishwa na muziki. Umesikia hata Dr. Mapana amesema ya kwamba hata tunapoingia maofisini kinachotusaidia kuianza siku vizuri na kuimaliza vizuri ni muziki. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hivi muziki ni dawa ambao umepata nafasi ya kwenda kutibu mioyo ya watu, na especially muziki wa gospel, muziki wa injili ni dawa kubwa sana. Mimi nakumbuka wakati naokoka, niliokoka kwa sababu ya nyimbo tu. Nyimbo zina nguvu sana ya kubadilisha mambo. Nyimbo zina kazi kubwa sana ya kurekebisha hata taifa, hata kutengeneza mambo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo muziki ni dawa. Tunaona ya kwamba tumepata fursa kubwa ya kutuingiza katika kategori ya kuzungumza na watu kupitia muziki wetu. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mungu ameitoa. Kwa kweli tunaamini mambo ni mazuri. Tunaona ni kama fursa tumependelewa na Mungu.
Najua ulikuwa unasikiliza miziki mingi sana mpaka ikakufanya wewe ukampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini nyimbo gani hasa ambayo ilikugusa zaidi na wewe ukaamua kuwa upande wa pili?
Kuna nyimbo zilikuwa zinaimbwa na mwimbaji mmoja wa zamani, sitaki kumtaja hapa, alikuwa anaimba.
Upe maua yake.
Oh. Kuna nyimbo alikuwa anaimba Mzee Mnishi. Hatujaokokaga bado, tuko wadogo kabisa. Ilikuwa inaimba niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu Yesu. Anasema jamani, hizi nyimbo mbona zina nguvu sana. Yaani unajua ukizisikiliza hata ukilala usiku unasikia kama vile unaenda mbinguni, unaona kama vile. Nika nasema sijaokokaga hapo sasa, hata sijajuaga mambo ya Mungu, lakini napenda sana kusikiliza zile nyimbo, na nikaona ni kwamba Mungu alitumia zile nyimbo kwa ajili ya kuniingiza humo ndani. Na mimi nilivyoingia nikajikuta tu automatic nina kile kitu nakisikia ndani yangu, na utunzi ukaingia na uimbaji ukaingia. Kwa hiyo nyimbo ni dawa.
Congratulations.
Asante.
Mr. Japhet Zabron, unajisikiaje leo kuwa hapa kwenye usiku wa East Africa Gospel Music Awards?
Samahani sijakusikia.
Unajisikiaje leo kuwa kwenye usiku huu wa Gospel Music Awards?
Oh yeah. Yeah, furaha sana. Yeah, kwa upande wangu mimi najisikia furaha sana.
Wewe ni moja ya watu ambao tunaweza tukasema ni vioo sasa hivi kwa Tanzania. Unafikiri kuna mabadiliko ambayo nyinyi kama wasanii wa gospel mnakwenda kupokea?
Yeah, sio tu ninafikiri tumeshaanza kuyaona tayari kwa sababu kuna vitu ambavyo vinafanyika kwa vitendo na tunaviona. Mfano kama labda naweza nikasema kwa uthibitisho kwamba miaka ya nyuma kulikuwa hakuna ule ukubwa wa matukio kama haya ya tuzo kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ilikuwa ni nadra sana kuona viongozi wa serikali wanashiriki na pamoja kwenye matukio pamoja na waimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini saizi tunaona watu wanaandaa matukio makubwa, matamasha makubwa, tuzo za kimataifa. Yani kuna vitu vikubwa tunaviona.
Kuna jitihada ambazo nyinyi kama wasanii wa gospel mnazichukua kwa namna gani kuhakikisha kwamba mnaliweka taifa kwenye amani? Tunaona wachungaji wanakusanyika kuliombea taifa, lakini hatujawahi kusikia hiyo kwa wasanii wa gospel.
Sisi tu, unajua sisi ni watumishi wa Bwana kupitia uimbaji.
Uimbaji.
Kazi wanayoifanya wahubiri, wachungaji tunaifanya pia, tofauti ni namna ambavyo tunawasilisha ujumbe. Sisi mwaka huu pia tumehusishwa na serikali katika upande wa kuliombea taifa. Kwa hiyo na hii ni kesho, I mean Jumapili ya tarehe 28 tutakuwa pamoja waimbaji takribani wote wa Injili nchini Tanzania, tunakusanyika pamoja kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu kupitia njia ya uimbaji. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuwa na amani kwenye nchi. Kwa hiyo viongozi wetu wa serikali tumefundishwa kuwatii. Mungu pia anatufundisha kuwatii viongozi wetu wa serikali walioko kwenye mamlaka. Sasa viongozi wa serikali wameitisha sisi kama waimbaji wa nyimbo za Injili tuhusike Kuliombea taifa especially katika hiki kipindi ambapo kutakuwa na uchaguzi. Kwa hiyo tunaona kama ni swala la amani na of course tunahusika kwenye hili.
Na swala la uchokozi kidogo nikuulize.
Hapana, kama ile uchokozi mimi singependa uniulize. Okay, karibu. Karibu.
Sawa. Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na wimbi kubwa sana la watumishi wa Bwana kutupiana maneno, kitu ambacho hatukuzoea hapo awali. Moja ya pasta akawa analisema kundi la Zabron kwamba sasa hivi tunaona kwamba mko kwenye ile hali ya uvuguvugu. Wewe unaizungumziaje hilo kwamba Zabron haitafika mbali, Zabron haikuhudumia? Wewe kama ni mmoja wa watu wa Zabron Singer, nyinyi mmelipokeaje hilo?
Sitaki kulizungumzia hilo. Sitaki kulizungumzia hilo kwa sababu sidhani kama kuna sababu by the way. Yaani kuna kipindi inabidi utafakari kwa nini unazungumza na kuna sababu gani unazungumzia hilo swala.
Okay.
Nahisi kama hakuna sababu ya kumzungumzia Pascal Cassiano.
Hongera sana kwa hekima ulionayo.
Asante, mbarikiwe pia.
Kuna mkono wa Bwana umeandaa, tarajia nini kupitia siku hiyo ya mkono wa Bwana ambayo wewe umeiandaa pamoja na kundi la Japhet Zabron?
Ni of course yes.
Kundi la Zabron Singer, kumradhi.
Okay, of course kama Zabron Singers tumefikiria kuja na kitu kikubwa ambacho yamekuwa ni matamanio ya watu wengi. Wengi wamekuwa wakituomba kwamba kwa nini msifanye tamasha, kwa nini msije Mbeya, kwa nini msije Mwanza? Tukasema tuanze na Dar es Salaam. Tumeandaa tamasha ambalo litawa connect waimbaji wengi wa nyimbo za Injili, lakini katika hilo pia tumeandaa fundraising kwa ajili ya ministry ya Zabron Singers. Tunataka kufanya huduma kwenye jamii. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa tulichokiandaa, na wageni rasmi pia ni viongozi wa serikali. Mapema kabisa tumeshatangulia kusema tuna mgeni rasmi ambaye ni Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete atakuwepo, asha confirm, lakini waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi watakuwepo, na viongozi wengine pia wa serikali pia watakuwepo, na tamasha hili ni la watu wote. Limeandaliwa na Zabron Singers all the way from Kahama, Shinyanga, huko Usukumani, kanda ya Ziwa. Wapo watakuwa Dar es Salaam mwezi wa 4 tarehe 13 kuwapatia kitu ambacho huenda watu wengi wametamani kukisikia kutoka kwenye familia ya Zabron Singers.
Mungu awabariki sana.